Kuweka agano na Mungu. Mtumishi wa Mungu Abrahamu alitamani sana Mungu amtembelee. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu, lakini Mungu alikuwa amemnyima mtoto. Haleluya.
Amen.
Akawa analia sana, anaomboleza Mungu. Mbona Mungu, mbona Mungu, mbona Mungu? Uzee wangu umenipata, umenikaribia na bado kuna kitu hujanifanyia. Amen.
Amen.
Mungu akachukua nafasi ya kumshukia Abrahamu amwekee agano kwamba na usihofu na usiogope, licha umezeeka sana, lakini bado nakufurahisha mbeleni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 15, tuanzie pale mlangoni. Nitasoma. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana lilimjia Abrahamu katika jonzi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu wangu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Haleluya.
Amen.
Abrahamu alikuwa na majonzi ndani ya moyo wake ya kwamba na Bwana hajamwekea agano la kumpatia mtoto. Unajua, unapoolewa, unapooa, unapopata mtoto, huwa ndoa yako imepona. Unajua hata ukifa leo ghafla, bado nyumba yako inazidi kuendelea. Abrahamu akaishi miaka mingi sana. Kakaa katika kilio kingi sana, kila anapoomba anaomba Mungu amkumbuke. Naye Mungu akamwona Abrahamu moyo wake umeugua, umehuzunika sana, akaamua akamwekee agano. Agano gani? La kumpatia mtoto angalau pia afurahikie. Alikuwa ashapata mtoto na mjakazi wake. Akawa anashangaa, anajua bila shaka na huyu mtoto wa mjakazi ndiye mrithi wa mali zangu. Haleluya.
Amen.
Akaambia Mungu, Mungu unaniambia kwamba utaniwekea agano, utanipea nini na kunifurahisha mimi? Maana naona hawa huyu niliye naye ndiye mrithi wa mali zangu.
We,
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa na Mungu, na usiogope, nitakuwekea agano ambalo hutalisahau. Leo nimekuja na ujumbe kwamba uweke agano lako na Mungu. Mungu alimwekea Adamu maana ili wewe upate fundisho kwamba na Mungu pia yupo kuwekea mtu agano. Haleluya.
Amen.
Mwaka huu ulipoanza, masaa haya, hii ni baada ya kwanza ya huu mwaka. Maombi ya kwanza ya huu mwaka, boma la Ibrahimu. Mungu anakuwekea agano leo, ukiweka agano na yeye pia.
Amen.
Maisha yangu nikiwekea agano kwa Mungu, pia naye Mungu anaweka agano kwangu. Abrahamu ili Mungu amwekee agano alimwishia. Haleluya.
Amen.
Abrahamu ili Mungu amwekee agano nzuri alifanya kazi yake. Hakufanya mapenzi yake, alifanya vile Mungu alimwagiza afanye. Kamwambia na Abrahamu, licha umekuwa mzee lakini uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani. Abrahamu hakuwa anaelewa kwamba na kweli yatimia. Kaambia hesabu mchanga wa baharini wote utakuwa kama vile uzao wako ulivyo. Abrahamu alikuwa kama vile ndoto. Lakini Abrahamu hakukata tamaa wala hakuenda nje ya agano la Mungu. Akafanya kazi ya Mungu, akamtumikia Mungu ili Mungu akutumikie mpaka umtumikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile neema ya kwamba utabarikiwa, utatendewa mpaka utumikie kwanza. Huwezi lipwa mshahara unapoingia kazi leo mpaka ufanye utimize ule mwezi mzima ndipo upate kulipwa. Je, wataka Mungu akufanyie? Mtumikie kwanza. Hudumia Mungu kwanza mpaka ujue kweli huyu mtu kweli amejitoa. Wapo watu hudumia mtu ili alichonacho ampatie. Akishampatia anaondoka. Haleluya.
Amen.
Mungu akujalie neema kipekee na huu mwaka weke agano la kufanya kazi ya Mungu, kumhudumia Mungu ili naye akuhudumie.
Amen.
Utamhudumiaje Mungu? Kuna njia nyingi za kuhudumia Mungu. Kutoa mwili wako kuwa dhabihu kwa ajili ya Mungu. Kutoa pia mali zako kuwa dhabihu kwa ajili ya Mungu. Kutoa pia watoto wako kuwa dhabihu kwa ajili ya Mungu. Kwa njia gani? Wanao pia wanapaswa kumtumikia Mungu ili pia Mungu awatumikie. Mali zako mwaka huu ambia Mungu utakuwa mgumu kumtolea ili ubarikiwe, ili pia Mungu akukumbuke, mpaka pia ujiwekezee hazina yako kule mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima weke hazina yako isome kule mbinguni, ila akaondoka mbinguni pia isome, maana Adamu yake isingesoma asingewekewa agano na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ibra, leo niko na wewe. Mungu anakuambia atawekea agano kama unamwekea agano. Zile njia tumetembea nazo mwaka jana, umeishi maisha gani mwaka jana? Huu ni mwaka mwingine ukamwambia Mungu, nimekumbuka pale nilipokosea na urudi pale kwa njia. Si mimi si wewe.
Amina.
Hata kutafakari. Hii kwa ni ibada ya kwanza ya huu mwaka, kwamba na mimi yale maisha niliishi mwaka jana yote nitabadilisha.
Amen.
Maana laiti Abrahamu angekata tamaa ya kwamba na uzee nilionao sitapata mtoto, hakika asingekumbukwa na Mungu. Lakini maana alitembea hata wakati malaika alipokuja Akawakaribisha, akaagiza pia wachinjiwe, wapewe pia karamu na maji wakunywe ili safari yao iendelee. Wakamwambia tuitie mkeo Sara akuje. Wakaanza kumtabiria na kwamba na mwaka kama huu mwingine utapokea mtoto. Alicheka. Aliangalia ngozi imekunjana. Ile muda ningepata mtoto ulishapita. Hata wale wanawake wakija kunitembelea kushika mtoto wanashangaa sana, maana hata mikono yangu haina nguvu ya kushika mtoto. Haleluya. Hakujua kwamba Mungu ni wa muda wake na masaa kumwekea agano kwamba amfurahishe.
Amen. Amen.
Naomba Mungu mwaka kufurahishe.
Amen.
Ile njia umezidiwa nazo zao zifunguliwe ufurahishwe.
Amen.
Lakini kama utafanya ile kazi ya Mungu anakuambia ufanye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utoe pia muda wako kutumikia Mungu. Utoe pia masaa yako mengi kuhudumia Mungu. Haleluya.
Amen.
Lazima utambue na ufunguliwe pia mawazo na fahamu zako kwamba ni vipi utafanya ili muhudumie Mungu. Mpaka mtu muhudumie ili naye akuhudumie.
Amen.
Uabudu Mungu vizuri, ufanye ile kazi ya Mungu kwa uaminifu vizuri. Kama ni ibada ifanye kamilifu vizuri. Haleluya.
Amen.
Na imani Mungu mwaka huu kama utamhudumia pia atakuhudumia, hata kuacha.
Amen.
Maisha yako yaliyofungwa ukiweka kwa Mungu vizuri, Mungu atakufungulia.
Amen.
Lazima utambue, je, na mimi Mungu ameniita nifanye nini? Haleluya.
Amen.
Uende kwa Mungu amefunga boma lako, alikui. Akilifungua leo apotea. Abrahamu angepewa watoto kwa mdogo, uende kwa angekuwa pia watoto wabaya. Wangekuwa pia watoto wa anasa kama wale mule mwingine alipewa ni kuhani, lakini hao wao ndio wanaoharibu ile mali ya madhabahu. Hao wao ndio wanaotemea wale wanawake pale madhabahuni. Hao wao zile zaka wanazitumia vibaya. Haleluya.
Amen.
Lakini akawekewa mpaka akazeeka ili muda akibarikiwa asisahau Mungu. Naomba Mungu akikubariki usimsahau.
Amen.
Ukiinuliwa pia usisahau Mungu. Pia ukiinuliwa usahau pia waliofanya uinuliwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana unapoenda ukiwapo inuliwa, ununuliwe gari, ununue gari, wale waliokuwa nao wakati huo ukiinuliwa, uanze kuwafungia vioo, wamwagia matope, Mungu atakulaani. Haleluya.
Amen.
Ukumbuke pia sisi ni wale wale. Tupatie pia lift ukiinuliwa.
Amen.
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 Ukumbuke pia pale mahali uinuliwa, ile madhabahu ilikuinua. Kuna mtu aligharamika kwa ajili yako uinuliwe. Haleluya.
Amen.
Atubarikiwe sana.
Hey.
Karibu kiongozi wa ibada. Tuendelee.
Bwana asifiwe.